Kuna mambo makuu matatu na ya muhimu yanayomfanya mtu kuwa Mkristo imara. Pengine kuna mambo mengi, lakini katika tafakuri ya leo tutazungumzia mambo makuu matatu. Sasa jambo la kwanza ni kumfanania Kristo, au kwa Kiingereza inaitwa likeness of Christ. Sasa kumfanania Kristo au kuitwa Mkristo mwingine kuna maanisha nini? Basi maanake unakuta mtu anafanania kitu kingine alafu anajiita Mkristo. Maanake ni kwamba tunapashwa tumfananie Kristo, na tutaenda kuelezea kumfanania Kristo kuna maanisha nini. Lakini ni muhimu basi kwa kila Mkristo kumfanania Kristo au kuwa kama Kristo. Sasa jambo la pili ni kuwa na nguvu na mamlaka, au kwa Kiingereza tunaita power and dominion. Sasa mtu unaweza ukamfanania Kristo, ukawa na mambo ambayo yanamfanania Kristo, lakini ukawa huna nguvu na mamlaka. Maana yake ni kwamba tayari hauwezi ukawa Mkristo imara. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuwa na nguvu na mamlaka ni mojawapo ya vitu muhimu Mkristo kuwa navyo, na ndio maana Yesu anasema katika Mathayo 11:12, anasema ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sasa maana yake kama huna nguvu na mamlaka, maana yake hata kama unamfanania Kristo tayari umekosa uimara. Sasa na jambo la tatu ni kuwa na maarifa na hekima, yaani kwa Kiingereza tunasema knowledge and wisdom. Basi unaweza ukamfanania Kristo alafu vile vile ukawa na nguvu na mamlaka, lakini ukakosa maarifa na hekima. Maanake basi huwezi ukawa Mkristo imara. Hata Biblia inasema katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa ni watu gani wanaoangamizwa? Ni watu wangu ambao ni wale wanaomfanania Kristo, pengine wana nguvu na mamlaka, lakini wanakosa maarifa na hekima. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa. Sasa neno hili mara nyingi watu wanalikosea, wanasema watu wangu wanaangamia. Hapana, linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbe basi tunahitaji hayo mambo makuu matatu. Kwanza, kumfanania Kristo, ambapo tunasema kwa Kiingereza ni likeness of Christ. Na jambo la pili ni kuwa na nguvu na mamlaka ambayo tunaita power and dominion. Na jambo la mwisho ni kuwa na maarifa na hekima, au kwa Kiingereza tunasema knowledge and wisdom. Sasa swali linaloenda kukuuliza, je, unamfanania Kristo? Na je, una nguvu na mamlaka? Na je, una maarifa na hekima?